Kufikia kilomita za mraba 3230 na ni hifadhi ya tano kwa ukubwa, ambayo ya kwanza ni Ruaha National Park, ya pili Serengeti, ya tatu Katavi, ya nne Mkomazi na hii ni ya tano. Na katika wanyama wakubwa watano katika hifadhi hii kuna wanne, yani kuna tembo, nyati, simba na chui, isipokuwa faru hatuna. Tunapokuwa hifadhini haturuhusiwi kupiga kelele endapo wanyama watakuwa karibu. Unapokuwa na kitu chochote, aidha kopo la maji, box la biskuti, utakapomaliza matumizi utaacha katika gari. Haturuhusiwi pia kutupa takataka. Kama kuna maswali kuhusu wanyama, ndege pamoja na mimea, utauliza, tunaendelea kueleweshana. Karibuni sana.
Na safari ikaendelea.
Unapoona wengi wana pembe kama hivyo, hiyo ni bachelor group. Yaani wale ambao wamepigwa katika makundi au hawajawa na familia, wanakuwa wanaunga kundi lao kama hivyo.
Jamani,
Kwa hawamwachi hivi, watakata aidha matawi ya miti wanafunika lile eneo. Na ana uwezo kukaa matanga wakiomboleza siku 3 mpaka 4 ndio wanaanza kuondoka pale. Na sehemu ambao wanakuwa wanakwenda, hata wanapokaa miaka 5, 10 na kuendelea, wanaporudi ile eneo wana uwezo wa kukumbuka kati na siku moja na kuendelea safari yao. Tembo wana aina mbili za meno. Kuna meno ambayo tunayaona kwa nje, yale ni kwa ajili ya shughuli mbalimbali, kupigana, kubangulia magome ya miti na muda mwingine pia kunyanyulia vitu vizito. Na tembo ana meno ambayo yako ndani ya kinywa chake ambayo yatumia kwa ajili ya kutafunia. Anapokata majani kwa kutumia mkonga huwa anaweka kinywani. Ana meno ambayo hutafunia. Rangi ya tembo ni kijivu kahawia. Lakini tembo hawa wana kawaida ya kujimwagia mchanga, vumbi ama matope. Tabia hii humfanya tembo abadilike na kufanana na rangi ya udongo wa mahali alipo. Tabia ya kujimwagia mchanga, vumbi ama matope ni muhimu sana kwa tembo, kwa sababu humsaidia kuondoa wadudu mwilini kama vile kupe na wadudu wengine ambao wananyonya damu. Na muda mwingine pia humsaidia kupunguza adha ya mionzi ya jua, hususan pale jua linapokuwa kali. Miguu ya tembo ina nyama kama sponji, ambayo sponji ni mahususi wa kuhimili uzito wake. Kwa hiyo si rahisi kusikia kishindo cha tembo pale anapotembea. Ubebaji wa mimba ni miezi 22 na huwa anazaa mtoto mmoja. Mtoto wa tembo anapozaliwa ana kilo kuanzia 91 hadi 140. Tembo wao ubalee wanapofikisha umri wa 14, lakini tembo dume akishabalee hulazimika kuondoka katika familia kwa hiari yake. Asipofanya hivyo hufukuzwa. Ni wanyama pia ambao hawaoani wenyewe kwa wenyewe, lazima wakatafute majike kutoka katika familia nyingine. Umri wa kuishi ni miaka 65 mpaka 70 tembo ana uwezo wa kuishi. Lakini tembo anapokuwa mzee, meno yale ambayo anakuwa anatafunia hung'oka. Kwa hiyo hawezi kula vizuri, anakuwa anazoofu na muda mwingine pia hupelekea kufa. Tembo hutumia masaa 16 hadi 18 kwa siku kwa kula na kupumzika kati ya masaa 2 hadi 4, na hula wastani wa kilo hadi 300 kwa siku za majani.
bwana, huwa hippos wanabeba mimba kwa muda gani?
Miezi 8.
Miezi 8. Na wanaweza wakazaa twin au single?
Mtoto mmoja.
Mtoto mmoja. Umri wao wanaishi kwa muda gani? Yaani mimi maliza maswali, nyinyi mna maswali?
La kutengenezwa.
Eh?
Ilikuwa la kutengeneza ulo.
Viboko wao ngozi yao haina manyoya na ni laini na ina asili ya mafuta, ambao wana ile lack of sweat gland ambao wao hawana. Viboko anapotoka wakati wa mchana ngozi na lakini hali ya hewa kama itakuwa ni ya mvua pia wana uwezo wa kutoka. Muda mwingi viboko hawa wakati wa usiku wanatoka kwa ajili ya kutafuta chakula. Wanapotoka wana uwezo kutembea kilomita 8 mpaka 10 na muda mwingine na zaidi. Njia ambayo wanakuwa wanapita anaacha alama, aidha kukojoa ama kinyesi. Kwa hiyo wanaporudi analazimika kunusa mpaka wanapoingia katika bwawa hili, na inakuwa ni alfajiri kabla jua halijatoka. Wanaporudi katika bwawa hili baada ya digestion system kufanyika, wanapojisaidia kinyesi chao kinapokaa chini, samaki wanakuwa wanakula. Samaki wanapozaliana kwa wingi, unakuta mamba nao wanapata chakula chao. Kwa hiyo wanyama hawa katika ecosystem wanategemeana. Huwezi kumkuta kiboko anamzuru mamba ama mamba anamzuru kiboko.
Na kiboko ni mkorofi zaidi kuliko mamba. Kama mamba wataleta shida katika bwawa hili, basi watalazimika kuhama kwa sababu ugomvi wao hawatauweza. Ubebaji wa mimba ni miezi 8 na wanazaa mtoto mmoja, lakini kila kitu kwa kiboko huwa kinafanyika kwenye maji.
Ukubwa wake.
Kiboko ana uwezo wa kilo 1500 mpaka 3000 kwa yule ambaye ni mkubwa. Majani, anakula majani. Kiboko hali nyama.
Kiboko na faru na nini?
Kwa hiyo hata samaki hawezi kula?
Faru mkubwa.
Samaki hawali samaki.
Yaani ni nyama hiyo moja. Kiboko anakula majani tu.
Kwa hiyo mpaka atoke atafute arudi.
Na ukutana naye kati anarudi utafurahi kwa sababu spidi yake si ya mchezo.
Anatambaa.
Tukiwa katika Hippo Pool sasa hapa tunajaribu kutizama tizama viboko, mambo yanayopatikana hapa na kunyosha nyosha miguu, relax, refresh. Mandhari inayopatikana hapa, it's awesome to be Mikumi na tuna enjoy kama hivi.
Wale ni twiga jamani, ambao sisi tunao hawa ambao ni aina ya Masai giraffe. Masai ukiwaangalia wao mabaka yao ni madogo, yanaenda kama kwenye kupauka. Lakini kama utaenda hifadhi za kaskazini hususan Kenya, kuna aina nyingine ya twiga ambao ni reticulated giraffe, mabaka yao ni makubwa, yamekolea sana rangi. Twiga wao hata unapowakuta wengi, kila mmoja huwa anaangalia upande wake, pia inawasaidia kwa ajili ya ulinzi.
Giraffe wawili.
Na mara nyingi twiga hata unapomkuta amepumzika au amelala, huwezi kumkuta amelala chini kama wanyama wengine.
Nzuri hapa si acha siku. Unapaa tu.
Sasa niko hapa.
Tushuke. Rudisha mguu wa chini, mmoja chini. Sina mzuri. Jikaze, maliza hapo, umefika.